Karibu sana katika kipindi chako cha afya bora na kipato imara. Naitwa Mbaraka Mbwambo, ni mtaalamu wa afya ya michezo pamoja na lishe. Niite Professional Sport Nutritionist Mbaraka Mbwambo. Mada ya leo itakuwa ni changamoto zipi zinazopelekea watu kuwa na matatizo ya viungo. Changamoto kuu za viungo zinasababishwa na mambo makubwa mawili katika mgawanyiko wake, na jambo la kwanza ni upungufu wa virutubisho katika mwili. Hii linaweza kupelekea mtu kuwa na changamoto za viungo, na jambo la pili ni maradhi au kupata changamoto za ajali au umri umeweza kusogea katika kiasi fulani. Hizi ni changamoto mbili ambazo kwa makundi yake zinaweza kusababisha mtu kuwa na matatizo ya viungo. Matatizo haya ya viungo yanagawanyika tena katika sehemu mbili. Kuna matatizo yanayosababishwa na mtu kuwa na upungufu wa uroto, yaani tunasema synovial fluid, ambao ndio unaosababisha joints ziweze kukunja vizuri kama bawaba mithili yake, ambazo hizi zikipungua, virutubisho hivi vinaweza kusababisha changamoto za cartilage, yaani ule mpira wa mfupa ambao unasababisha makunjo yaweze kuwa vizuri, na pia unaweza kuathiri afya ya meniscus, yaani kile kibao kinachosababisha ile cartilage iweze kuzunguka. Hii sehemu ya juu ni cartilage na hii sehemu ya chini inaitwa meniscus. Bawaba hizi zinafanya kazi kwa uimara kwa kusaidiana na uwepo wa mafuta maalum yanayoitwa synovial fluid. Hii synovial fluid ndio inayosababisha kibao cha mguu kiweze kuteleza vizuri. Na changamoto nyingine inaweza kusababishwa kwa mtu kupungukiwa na madini ya aina tatu tofauti. Ya kwanza ni calcium, ya pili ni zinki na ya tatu ni magnesium. Hizi zinasababisha uimara wa mifupa na misuli mikubwa ile inayoungana na mifupa, yaani tendons, kuwa imara. Kwa hivyo mtu anaweza kuwa na changamoto za mapungufu ya synovial fluid au mapungufu ya virutubisho kama calcium, zinki pamoja na magnesium, ambayo kwa pamoja inaweza kusababisha changamoto za mifupa au changamoto za maungio kuwa zenye kumsumbua, ambayo hii inaweza kusababisha mtu kuwa na maumivu katika kiuno anapotaka kuinama, kuwa na maumivu ya viwiko vya mikono, mara nyingine kuwa na maumivu katika sehemu ya shingo, mara nyingine kuwa na maumivu katika sehemu za magoti, na mara nyingine anaweza kuwa na maumivu hata ya kushindwa kutembea. Kupatikana kwa virutubisho hivi kunaweza kusababisha kwa asilimia 65 mtu kuweza kuingia katika kipengele cha kurecover. Kumbuka, recovery ya virutubisho ni tofauti na medication. Medication ni matibabu yaliyoandaliwa kupambana na virusi au bakteria, lakini virutubisho ni virutubisho ambavyo kazi yake ni kurejesha kitu kilichokosekana kwa kipindi fulani katika sehemu hili katika mwili. Kwa hivyo kama ulikosa virutubisho vya kuimarisha sehemu zako za jointi zaidi ya miaka 10, zaidi ya miaka 15, jiulize, je, tokea umepata akili umeshawahi kutumia synovial fluid recovery supplement? Mfano wake ndio kama glucosamine sulfate, ushawahi kutumia? Je, ulishawahi kutumia Zamincol au calcium, zinc na magnesium supplement? Ushawahi? Hapana, hujawahi kutumia. Kwa hivyo kile kipindi ulichokosa vile virutubisho kikijumuishwa na hiki kipindi ambacho wewe mwili wako unahitaji virutubisho, ndio unaweza ukajua deficiency au mapungufu uliyokuwa nayo ya virutubisho ni yapi. Dalili kubwa ndio hiyo changamoto uliyokuwa nayo au ndio hayo maumivu unayoyasikia sasa. Ni virutubisho vilivyokosekana katika mwili wako kwa kipindi cha miaka zaidi ya 5, 10, 20. Kwa hivyo kupona kwake kunahitaji hatua zinazofanana na jinsi tatizo lilipotokea, lakini hii itakuwa katika mpangilio wa virutubisho. Nikupe mfano tu halisi ambao utaweza kukusaidia kujua, je, nini ninachokimaanisha au nini ninachokiongea. Mfano wake, mtu akiwa na changamoto ya mapungufu ya calcium, zinc pamoja na magnesium, mifupa yake inakuwa dhaifu. Lakini pia akiwa na upungufu wa synovial fluid katika joints zake, maungio yanakuwa yanauma, yani akitembea anasikia friction ile anaisikia, inakuwa inamletea maumivu makali ambayo yanafanana na sindano inayochoma katika goti kwa ndani. Mtu wa kawaida kwa wiki katika matumizi yake ya nishati, ambayo haya matumizi yanagawanyika mara tatu, tuna Matumizi yanayoitwa ATP CRP, yaani adenosine triphosphate, na matumizi ya pili ya nishati yanaitwa gluconeogenesis, na matumizi ya tatu ya nishati yanaitwa lipolysis au fat energy metabolism. Hizi aina tatu za nishati tofauti ndio zinazoweza kutengeneza afya zetu kuwa kama hivi tunavyoziona. Upungufu wa virutubisho unaweza kuathiri utendaji kazi wa mwili wako, haswa katika hayo maungio yako ambayo ndiyo yanayotumika kwa asilimia zaidi ya 85 katika mfumo wako wa mwili. Maungio ndio yanayofanya kazi: vidole, mikono kucheza, shingo, miguu, nyonga na mambo mengine. Kwa hivyo asilimia 85 ya hiyo structure yako, yani skeletal, mfumo wa mifupa wa mwili wako unatumia synovial fluid pamoja na zinc na calcium na magnesium ili uweze kutenda kazi katika kiwango kinachotakiwa. Kwa hivyo ni moja katika taratibu za kujali afya tu, hata kama hauna changamoto za maungio, ni moja kati ya taratibu muhimu kuweza kujali afya zako kwa kupata virutubisho vitakavyoweza kusaidia hayo maungio ili uweze kuwa salama kwa afya, hasa tunapoangalia mambo au tunapoangalia afya yako katika kipindi cha mbele zaidi kinapokuja. Kwa hivyo nitoe wito na rai kwa watu wengine ambao hawana changamoto hizi za viungo, lakini zitakuja na zipo zitakuja, kwa sababu kadri umri unavyokwenda mapungufu ya virutubisho yanazidi kuwa katika kiwango fulani cha chini zaidi, na hii synovial fluid na hivi virutubisho, mwili una tabia ya kujitengenezea wenyewe virutubisho hivi. Kadri umri unavyosogea, mwili unapunguza uzalishaji wake na unapunguza uwezo wake wa kuweza kutengeneza hivi virutubisho. Kwa hivyo nikupe wito ndugu yangu, kujali afya yako sio kitu cha mzaha, ni kitu cha kuangalia zaidi maisha yako ya afya yako kwa mbeleni. Ni bora kujilinda na changamoto kabla haijatokea kuliko kuisubiri changamoto ikatokea alafu ukaanza kuchukua hatua za kuitibia changamoto hiyo. Tiba zipo na virutubisho vipo. Asilimia 65 utaanza kurecover kwa kutumia virutubisho na asilimia 35 utarecover kwa kutumia chakula, lishe pamoja na programu maalum ya mazoezi inayoitwa rehabilitation exercise. Yaani mazoezi maalum yatakayoweza kuboresha mfumo wako wa viungo, mfumo wako wa joints ili uweze kuwa salama. Kupata tiba na ushauri katika changamoto mbalimbali za viungo ulizokuwa nazo, basi nitafute mimi kwa kunipigia namba zangu za simu 0685 61 87 84. Naitwa Mbaraka Mbwambo, ni mtaalamu wa afya ya michezo pamoja na lishe, niite professional sport nutritionist. Muda na wakati mwingine, na leo maada ilikuwa ni mambo gani na ni vitu gani vya kufanya kuweza kuimarisha afya zetu na kuondokana na changamoto za viungo. Muda na wakati mwingine, see you next time.